Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tukuhakikishie sisi vijana makini wa Chama cha Mapinduzi kwamba ndani ya uchaguzi huu sisi hatuchukui uchaguzi huu kama tukio. Uchaguzi huu kwetu ni shughuli. Tunaomba tukuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo kata 192 ndani ya mkoa wetu. Tunayo majimbo 9 ndani ya mkoa wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuhakikishia kwamba vijana wa CCM hatuko tayari kuchanganya waganga wa kienyeji na madaktari bingwa kwenye hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachotamani ni kuona kata zote 192, ni kuona majimbo yote 9 yanaenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Na niwahakikishie wana Missenyi kwamba swala la kushinda uchaguzi sio swala la maridhiano. Maridhiano ni kwenye mambo mengine, kwenye swala la kutafuta dola. Hapa sisi tunahitaji maridhiano yawe ni kata 192 na majimbo 9 kwenye Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuungane, tushikamane, na niwahakikishie sisi vijana wenu tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunatafuta kura za kutosha za Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili ni vizuri kulisema kwa sababu hapa tunajua wako viongozi wetu wengi wako hapa. Uchaguzi unapoisha ndani ya chama chetu, tunaamini wote tunakuwa tumeungana na tumekuwa kitu kimoja. Uongo kweli? Sasa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako baadhi ya watu wachache sana, sio wengi, ambao hawaamini kama mchakato umeisha, na baadhi yao wako katika makundi ya wale walioshinda na kuteuliwa kuongoza kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya vijana niwaombe sana wanachama wa CCM tuungane, tuwe kitu kimoja. Masuala ya kuimbiana taarabu, nani alikuwa mrefu, nani alikuwa mfupi, tuache hiyo story, itaisha. Sasa hivi tunadi umoja na mshikamano ili tulete ushindi wa Dr. Samia. Sio tena swala la kurudishana kwenye kura za maoni. Na ndio maana mimi hapa leo nimesimama kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM kwa ajili ya kutafuta kura za chama.